Nikwambie kitu.
Niambie bibi wangu.
Siku hiyo nilikuwa natoka zangu shule. Sasa siku hiyo nilikuwa natoka shule, Si nikapita kwenye ile njia kule.
Ya wapi tena?
Pale katikati bana.
Wapi?
Si pale, pale kwenye ile geti kubwa pale kuna mama maybe yani Ehe, kwenye ile geti jeusi pale pale nikakuta siku hiyo wamekaa wakaa wawili.
Ile jeusi. Kuna nini tena? Wanafanya?
Mmoja ameshika chupa bia, nakwambia kalewa huyo. Sasa nakwambia yani wakati ile napita tu wakanistopisha, nakwambia mimi nikasimama, sina ile wala lile. Hasa nilivyosimama wanaanza mimi sijui.
Hebu ngoja kwanza. Shida yao ilikuwa ni nini hasa?
Sijui wenyewe eti wewe mzuri, sijui si tumekupenda. Kweli serious, ufikiri mimi nadanganya? Kweli.
Ikawaje?
Mimi nikawaangalia, niliwashushia vichambo, niliwasema, unajua niliwasema.
Na wewe kwa kuchamba? Ha, nakuaminia.
Yaani niliwasema.
Uliwacha salama kweli wewe?
Niliwasema ndio kweli, niliwachamba. Ase, yani nimewasema. Yule pale mwingine nikamdukana, akatoka hapo akasemaje, ngoja tumkimbize mtoto. Akamwambia walinikimbiza. Walinikimbiza.
Hawajakuumiza.
Wala. Kweli.
Kweli? Pole mke. Pole bibi wangu eh.
Nakwambia walinikimbiza, nilikimbia, lakini ila uzuri wao walikuwa wameelewa.
Ila wewe sasa ndo ukapata nguvu ya kukimbia.
Ndio, walikuwa wameelewa.
Pole sana.
Nilikimbia.
Sio mbona hujanipigia simu?
Hii
Wewe ungenipigia simu Wewe ungenipigia simu mimi ningekuja.
au kuwepo. Mama yangu.
Wewe kaka, haya unafanya nini na mtoto hapa?
Naongea naye tu.
Wewe unaongea naye maneno gani huyu? Mnapiga story wewe mtoto wa kiume na wewe mtoto wa kike. Kitu gani hapo mnachopiga story? Story kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Naelekeza tu maisha mamangu.
Wewe. Wewe unafanya nini hapa?
Eti kuna chochote nilikuwa nakifanya hapa?
Nakuuliza. Wewe sinakuuliza. Huyu nani? Sinakuuliza. Unafanya nini na kijana hapa? Unapiga story, story gani unazopiga hapa?
Napiga tu story mamangu.
Story gani unazopiga na huyu? Kaka simama. Wewe naona unijui vizuri. Simama. Wewe huyu hapa kwa nini umembana hapa kichochoroni?
Sijambana.
Hujui kama huyu ni mtoto? Wewe story unazopiga naye huyu zinahusiana nini na wewe?
Tunapiga tu story. Sisi mwanafunzi huyu mama.
Kwa hiyo mwalimu wake.
Hamna, namfundisha hesabu.
Kumbe wewe unijui. Yaani wewe mimi nakwambia huyu mtoto hujui kama huyu mwanafunzi. Hujui kama huyu mwanafunzi. Hujui kama huyu mwanafunzi. Nenda huko. Wewe. Alafu wewe. Wewe unajifanya jeuri? Unajifanya jeuri? Kumbe wewe ndio tabia yako kwa mtoto wewe.
Ila mume wako alisema mwenyewe nikadange.
Kwa kumbe sasa hivi ndio ushaanza kuamini. Yale maneno ya babako alikwambia nenda kwa dange, kwa ndio ushaanza.
Ila mume wako alisema mwenyewe.
Alafu kila siku nakukataza hizo kauli za kuniambia mume wako. Si babako yule. Kwa nini unaniambia mume wangu?
Ndio mume wako.
Twende. Twende.
Sisi hatuogagi mbwa. Unakuja chooni unakuja kuoga. Utaoga kazini. Na nikukute kazini kwenye misele.
Jamani, tunacheza romantic seed na bibi wangu.
Kwa mwenzangu utakataa mpaka saa ngapi? Badala ya kula. Sasa si ule jamani. Au unataka nikunyweshe? Sio nikwambie. Mangu unajua mimi nakupenda. Kunywa chai hapa, maandazi haya. Maana mimi mwenzako na nakula wewe umeshikilia tena. Kama unaumwa jino. Sio vizuri hivyo basi huu muda wa kula tule kwanza.
Hivi. Hivi mambo yanatokea hivyo unaona sawa kweli? Unajua mimi nakutana na misukosuko gani?
Sasa hata kama unakutana na misukosuko, si ndio unakula kabisa ili upate na nguvu. Sasa kama unakataa kula huku unakuwa upati nguvu, ukijumlisha na mawazo yako, si ndio unaweza ukazimia hapa mara 50 50.
Yaani ile andazi hata ukilichukua ukaonyesha alipiti.
Shushia na chai litapita.
Moja kuna.
Hey, hey, hey. Wewe leo wakudai maji ya kunawa kuanzia lini? Hey. Usitake mimi nicheke bwana. Hem, kunywa bwana. Sasa nikwambie, utanawa ukimaliza kula. Tuendelee kwanza.
Lakini matamu mandazi.
Kula. Hem, tuage mkono wako basi hapo kitu gani lakini? Au nataka nikulishe.
Sawa.
Nakujua ndo mambo unayopendaga haya. Ovyo. Nakulowekea kabisa ili usije ukasema nimekupa makoro. Utaning'ata. Afu nyie mambo sijui ya mfanyiwaji ndio hujazoea. Ngoja nikulishe na hili.
Sasa nkaba sasa maji ya kunywa hakuna.
Shika. Maana mimi nakulisha unaona kama mimi haya kula mwenyewe.
Lakini mama Ashura, hivi ushakuona mijitu ya ovyo ovyo duniani hapa mazingira mazingzongo?
Mimi hata siwe kuona. Nisiwe muongo wala nisiwe mnafiki na siwe kutokea wala vitu kama hivi.
Napita kipindi kigumu sana. Kwa hapo mlango mangapi hapo?
Wewe hapa moja moja yako mawili yangu. Nini no?
Moja?
Moja yako mawili yangu.
Jamani, sina kama ni kipande, mimi hata moja sijala.
Si nakulisha hapo lingine.
Ah.
Fanya hivi la kwako moja, yangu mawili.
Mashura. Mama. Endelea.
Utakuja kuniua, sio vizuri hivyo.
Labda tumbo la uzazi linakusumbua.
Au nikususie yule mwenyewe.
Kula bwana. Nilikuwa nakujua ushi. Kama unamaliza kwai.
Basi tutakula baadaye haya.
Hata baadaye.
Maana kuona tu ushaanza gubu.
Mjomba wake Ashura anaweza akakosa.
Sasa mwanangu, kwa mimi nimalize hapa.
Ndio.
Ndio msukoni.
Sawa na.
Nikanunua mazagazaga nikirudi hapa, nipika nikapumzika nimepumzika.
Sawa na mimi nimeshiba cha yenyewe tena hapa. Basi ila nimefikiria kitu kimoja. Ila najifikiria kurudi kazini sasa hivi.
Mume wangu wewe kazini nenda. Wewe usipoenda kazini utegemea hapa tutakula nini?
Basi sawa. Sawa, nitaenda.
Hata Sasa mama, maandazi yote umebeba tena? Mbona umebeba maandazi yote?
Ah, basi kuku. Unaenda zako kula.
Utaanza kunitisha tena hapa.
Basi basi, basi mkangu. Nilijua anakuja maana ndo mida yao hii. Pametulia ndo wanakuja.
Yaani unapenda kunitisha tisha, mimi mwenzako sitaki hayo mambo bwana.
Yeah, basi bana. Oh.
Nikajua utakukombesha chai uondoke.
Mjomba. Mjomba Kim?
Vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Adimu sana wewe.
Ah, pilika ndugu yangu.
Pilika pilika au sio?
Ya.
Niambie.
Fresh ndugu yangu, unaona mpela mpela.
Ah, ndugu yangu adimu sana wewe.
Pilika ndugu yangu.
Pilika pilika au sio?
Wapi sasa hivi?
Ah, naingia mtaani hapa nimechukua gwanda, ingia kazini.
Siku hizi inaonekana kweli kazi imekushika mwanangu.
Adimu baba.
Ila ndio inavyotakiwa. Heshima kazi. Vipi? Ndugu yangu vipi wewe?
Ya. Nakuja ni sawa. Niachie.
Ukachanganyikiwa? Anavutavuta kidogo kwenye kazi zake. Sio bure. Ah. Huyu atakuwa anavuta bangi.
Huyo Mbonde wapi?
He, we mama, hiyo ndo salamu?
Salamu kitu gani? Inakuwa kama dawa ya TB kila siku umeze. Nauliza Mbonde wapi?
Hayupo.
Hayupo, ameenda wapi?
Sasa mimi nikuulize wewe au wewe uniulize mimi? Mbona sikuelewi? Maana mume wangu mimi akitoka hapa anaaga anaenda kazini. Kazini si ndio kwenu? Haya, unaniulizaje mimi hapa na mimi najua mume wangu anaenda kazini? Wewe ndio unieleze mume wangu yuko wapi?
Wewe mwanamke, nimekuuliza vizuri, unanijibu jibu jeuri. Nimefika hapa ndio nyumbani kwake, nataka nijue Mbonde yuko wapi.
We mama, naomba tuheshimu. Nitakuvuruga nakwambia, wewe unijui mimi eh? Unijui eh? Yaani unakuja kuja tu hapa kwangu afu unanikolomea kwa. Yaani nakwambia hivi nitakuuliza mtaa mzima huu ananijua. Mimi ndio mama Ashura, mwingine photocopy. Upo?
Wewe ishi hapo hapo, huo mdomo utakuponza tena, utakuponza.
Uliza. Subutu. Nakwambia hivi mtishe huyo huyo, sio mimi. Mimi mwenzako sitishiki. Tena uniwezi hata kidogo kwa sababu hujui kitovu changu kilipozikwa. Upo nyonyo?
Nisikilize, nilichomfanyia mume wako leo nadhani umekiona. Sasa kama hujui kufa, chungulia kaburi.
Subutu uone.
Wewe